Kuna timu hapa juu kati ya Yanga au Simba, mmoja wao atapoteza zaidi ya alama 6 kabla ligi ya kuisha. Matole ni dai hili. Kati ya hao wawili kabla ya ligi kuisha, kuna mmoja atapoteza zaidi ya alama 6. Atoe sare sare, afungwe, apoteze, atajua yeye. Lakini sio kwamba eti wanaenda kushinda michezo yote iliyobakia. Narudia tena. Yanga kadondosha alama 2 dhidi ya JKT. Azam umesema mwenyewe amepoteza dhidi ya Tabora. No, sio Tabora, alipoteza dhidi ya Pamba Jiji. Ilikuwa ni dhidi ya Pamba Jiji Mwanza Kirumba, sawa? Lakini Simba alipoteza dhidi ya Fountain Gate, alidondosha alama 2. Tuko sahihi? Nani alitegemea Simba angeweza kupoteza dhidi ya Fountain Gate? Nani alitegemea Yanga angeweza kudondosha alama 2 dhidi ya JKT? Nani alitegemea Azam angedondosha dhidi ya Pamba Jiji? Umeelewa? Sasa kwa nini ukatae wakati bado Fountain, bado Black Stars watu hawajamalizana naye? Kuna watu Tabora United hawajamalizana nao. No, Simba amemalizana naye, Yanga bado. Umeelewa? Haya, vipi kuhusiana na Black Stars? Dhidi kuhusiana na Azam na Yanga, Yanga na Azam na Simba? Vipi Simba na Yanga wenyewe? Vipi Azam na Simba? Yani bado mechi bado, ila ina advantage kwa sababu tayari picture ya kwamba wenye mnaofanya vizuri kwenye ligi yetu wameshajipambanua ni hao wawili. Ndio maana nikakupa advantage ya Azam walionayo ili afike kwenye alama 40 ambazo wenzake wanazo, ambao kuna 47 na 46. We got. Ampunguze mmoja aingie kwenye 40 na yeye aende kwenye 42, si ndivyo? Maana yake Mzizi Madabi kama ataweza kumsimamisha mnyama, akiingia kwenye 42 anaingia kwenye kinyang'anyiro direct cha title contenders, kwa sababu ana mchezo wao wenyewe kwa wenyewe Simba na Yanga, ambao Azam kwake itakuwa ni advantage hiyo siku, kwa sababu akitoka sare kwake na manufaa, akifungwa mmoja wao kwake na manufaa. Sio kama naeleweka? Kwa bado yeye ana nafasi. Kwa kwangu mimi bado title contenders ni watatu, naamini hivyo. Ila wenye nguvu so far ni hawa wawili, ambapo Simba anaongoza ligi 47, 46, Dar es Salaam Yanga Afrika 39, Azam FC. Yes, of course.
Kwa kumalizia upande wa Yanga tuzungumze hili, uliwahi kuzungumza kwamba Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye anazungumzwa sana kwamba ni mbovu kwa msimu huu, lakini wewe ukasema kwamba huyu anayemsema mbovu ana goli, wakati huo alikuwa na goli 5 alafu ana assist 3. Sasa hivi tunamwona na goli 7 na assist zake kama 3 hivi. Na ndio huyo unayemsema ni mbovu, na tunaona pia Clement Mzize ndio kinara sasa hivi katika ligi kuu. Unazungumzaje katika upande wa hawa wawili?
Yani so far msimu huu hakuna mtu aliyecontribute magoli mengi kwa mashambuliaji wote kufikisha contribution ya magoli 22 msimu huu. Hakuna. Mzize mwenyewe hajafika. Anayeongoza ligi yule kwenye contribution ya michezo yote, kwa sababu klabu bingwa ana chuma 4 assist 3, contribution ya magoli 7. Tuko sahihi? Lakini kwenye ligi magoli 7 assist 4. Mzize amefikisha assist 4? Hapana. Ana goli 9 assist 2. Unaona hapa ana contribution ya magoli 11 kwa ma striker. Washambuliaji. Elvas Rupia hajafikisha assist 4. Dube anacheza. Dube ni mshambuliaji bora, sio mfungaji bora. Naomba nieleweke. Duniani washambuliaji wanagawanyika mara hizi, hawa wanaochezaga kati wanagawanyika mara hizi mbili. Kuna wafungaji bora na washambuliaji bora. Kuna mwaka mimi natoleaga mfano wa EPL kwa sababu kwa ujumla wetu ndio sehemu ambayo tunajifunza na tunaifuatilia zaidi ligi yao. Kuna mwaka Didier Drogba alirudi Afrika, kulikuwa na AFCON, ilikuwa mchezo Januari. Wayne Rooney akabakia wana tofauti ya goli moja. Drogba alikuja akapiga hat-trick zake 2. Shughuli ikaisha. Kwa hiyo unaona kulikuwa na mshambuliaji bora na mfungaji bora. Lakini wakati huo Rooney katoa assist 6.
Katika hiko kipindi cha miezi miwili, yani Disemba mwishoni kwenda Januari. Sijui kama unanielewa. Na Wayne Rooney si yupo katika top 3 ya wafungaji wa muda wote EPL. Lakini hutaamini ana record ya kucheza misimu 8 mfululizo. Hakuna mtu aliyefanya hivyo EPL, kuvuka goli 10 na assist 10 ndani ya msimu 8 mfululizo. Umeona hiyo record? Anavuka plus, yani either magoli 13, 12, lakini assist lazima pia zitavuka 10. Hiyo ni average nzuri kwa mtu anayeitwa mshambuliaji bora. Yupo Lautaro Martinez, yupo Inter Milan. He's not a good striker, but ni mshambuliaji mahiri. Na Italia wana zawadi hiyo, kila siku wanatoa hii elimu. Italia mimi ndio mfano wangu wa miaka ya 90 kabisa mwanzoni kujifunza mpira. Wakati huo Diego Armando yuko Napoli, umeelewa eh? Paul Maldini, kina Jean Pierre Papa, Giorgio Pongwea, Del Piero, nyuma yake pale kina Robert Baggio, baadaye wanakuja kina Dilima, kina Zinedine Zidane, umeelewa vitu kama hivyo. Huko kote huko mimi nilikuwa nafuatilia Italia. Na Italia walikuwa hawanaga top 4, wao walikuwa na big 6. Big 6. Hapa katika 6 kuna Juventus, Inter Milan, AC Milan, Fiorentina, Roma na Lazio. Nirudie tena. Juventus, AC Milan, Inter Milan, Roma, sijui unanielewa, Fiorentina na Lazio. Hawa Lazio mwaka 98 99 mabingwa wa Europa, UEFA League, UEFA Europa League, ambao Ranieri ndio kocha wao. Hawa walimfunga Manchester kwenye Super Cup, yani bingwa wa UEFA na bingwa wa Europa wanakutanaga. Umeelewa? Na nakwambia kwamba jinsi gani walikuwa na timu bora nyingi. Sio, unanielewa vizuri. Na hao wana tuzo yao wameigawanisha. Kuna mshambuliaji bora na mfungaji bora. Kuna mwaka striker wa Lazio Ciro Immobile amewahi kuwa mfungaji bora, lakini Ronaldo akiwa Juve alichukua tuzo ya mshambuliaji bora kwa sababu anafanya vitu vingi eneo la ushambuliaji, ana assist, contribution, ana create chances, yani yeye anacheza eneo kubwa la ushambuliaji kwa ufasaha. Ndio maana nimemtolea mfano Lautaro Martinez wanaye huko, sawa, lakini huku Uingereza amewahi pita Wayne Rooney. Kwa hiyo umenielewa vizuri, kuna mshambuliaji bora na mfungaji bora. Kwangu mimi Dube sio mfungaji bora, ni mshambuliaji bora. Ndio maana hata magoli yake huwa ni mazuri. Anatoa assist mara nyingi, ana create chances. Akili yake haijakaa tu kwenye kupachika nyavu. The only striker kwenye ligi yetu ambaye ana hat-trick.
Dube peke yake.
Msimu huu amecontribute mara 22. Amecontribute mara 22 katika michezo 30 tu. Yani michezo 8 tu ndo hajahusika kwa lolote. Hakuna, yani huyo anayeongoza ligi huyo Mzize hawezi. Kule kwingine kule kuna striker mfano Ateba. Ateba kwenye magoli yupo. Nisimuonee, yupo kwenye magoli bora watu wanaofunga. Ateba ana goli 8, goli 4 za penalty.
Wengine za penalti.
Chukulia zile penalty zote ambazo Aziz Ki anapiga, angekuwa anapiga Dube. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna mshambuliaji bora na mfungaji bora. I will stick on that. Thamani ya Dube ni kubwa, klasi yake ni kubwa kwangu mimi naamini ni bora kabisa kabisa kabisa. Form kwangu mimi is not an issue. Watu wanatarajia, lakini huyo mtu yupo kwenye top scorers pale. Yupo kwenye top assists pale. Tumuheshimu Dube. Yeah.
Au ni kuhusiana na Elie Mpanzu kuingiza goli kwa mara yake ya kwanza katika ligi kuu ya NBC. Mtazamaji mchezo.
Ulishawahi kunisikia nikiwa na mashaka na Elia Mpanzu?
Hapana.
Ulishawahi kunisikia na hofu na Kibu Dennis?
Hapana.
I will stick with class. Class ya Ateba ni, I mean ya Ateba of course nishasemaga na class of course, ndio maana anacheza na Mukwala achezi. Naisifia tena, narudia tena, class alionayo Elia Mpanzu. Kibu Dennis hana goli lolote. Naenda siku sasa tunatafuta ya 400 almost na contribution yake, mchakato pale juu ukoje wa Kibu Dennis, mchakato wa Elia Mpanzu pale juu ukoje pia.
Wanashiriki vipi na wenzao pale juu. Hao ndio wachezaji wangu mimi, na ndio wachezaji wa kisasa, na makocha wote wa kisasa wanaamini kwenye wachezaji wa design hiyo ambao wana mchango mkubwa eneo la ushambuliaji. Tunaelewana vizuri? Yes. Kwa kwangu mimi lilikuwa ni jambo la muda tu. Hata asipovuka msimu huu assist 5, asipovuka goli 5, haimaanishi kwamba Elia Mpanzu nimshushe thamani yake kusema kwamba ni kiungo mshambuliaji bora. Hapana. Kwangu mimi ni moja kati ya washambuliaji, viungo washambuliaji bora tulionao hapa nchini wanaotokea pembeni. Elia Mpanzu namweka pale. Namba za Ahoua ni hatari class, lakini haimaanishi kwamba mimi niseme kwamba kati yake na Elia Mpanzu nani ni hatari. Elia Mpanzu ni hatari zaidi na Kibu Denis kuliko Ahoua, no doubt. Yaani narudia mara 7,000.
Elia Mpanzu ni hatari.
Elia Mpanzu na Kibu Denis ni hatari zaidi wanapokuwepo kwenye timu kuliko Ahoua. Ahoua anakupa namba, yes, smoothly, yes, class, smart, yes, lakini hawa ni hatari zaidi. Yeye ni makini zaidi. Ndio maana kuna hatari, kuna makini, kuna hodari. Hivi vitu mnavitofautishaje? Machachari vinatofautiana. Kwangu mimi Elia Mpanzu na Kibu Denis wakiwa katika timu, timu yako iko katika wakati mgumu zaidi kuliko Ahoua. Ahoua atakupa namba, lakini kwenye maeneo ambayo yuko huru. Tunahitaji timu ngumu tunacheza nayo, tunaipasuaje, tunapenyaje, tunaishambuliaje? Nahitaji Elia Mpanzu kule na Kibu Denis huku.
Na unamzungumziaje mgeni rasmi Chasambi ambaye alipitiwa na wakati mgumu ndani ya siku kama tatu hivi, mtu ambaye alikuwa anasemwa sana kuliko mtu yoyote. Namna ambavyo aweza kuweza kufunga goli vile, na alipataje ujasiri wa kuweza kufunga goli?
Mnakumbuka niliwaambia nilitamani kumuona anabakizwa kwenye ile mechi eh? Mnakumbuka hiyo clip nilitamka hapa? Nadhani last week nilisema sikufurahishwa na Fadlu alivyomtoa na nikasema itanipendeza nikiona kwenye mchezo ujao anachezeshwa. Nakumbuka nilitamka hiyo kauli pia. Yaani kocha yeyote bora anafanya vile. Sasa pale amesharudi kwenye momentum yake. Ile ni talent, ile ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni potential ya Watanzania tumepewa na Mwenyezi Mungu ile. Kabisa, yani ile matured sio ya kawaida. Naonekana Simba walipata watu sahihi ambao nilishauri hapa. Sisemi kwamba mimi ndo nimeshauri wakafanya, no. Naamini kwa sababu ya ubora walionao Simba, uongozi wao na benchi la ufundi. Naamini walitafutia mtu sahihi akazungumza naye na dogo akaperform walivyotakiwa kuperform. Kwangu mimi ni jambo la heri kumuona amechezeshwa na alichokifanya ndio kimemrejesha zaidi, kumpa confidence na kuona yale yaliyomtokea ni yanayotokea wachezaji wote duniani. Yes.
Na mchezaji ambaye alikuwa anazungumziwa sana kwamba pengine msimu huu huenda asiendelee pale Simba, lakini mpaka sasa hivi tunaona ni mchezaji ambaye amebadilika kabisa, Baba Esther. Unamzungumziaje namna kiwango alichonacho sasa hivi?
Tuheshimu klasi za watu. Yaani bado mnarudi pale pale. Mbona mnazunguka mnarudi maswali yale? Sasa hivi mnarudi tena. Baba Esther mnamtaka tena. Ngoma vipi? Siku hizi mmoja tena kuhusu Ngoma. Kwamba acheze Mavambo. Vipi Mavambo hataki acheze? Class. Class is permanent, form is temporary. Kwa kwangu mimi nabaki kwamba hatujawahi pata huko zamani, no way, walikuwepo. Ila kwa miaka hii 10 hapa iliyopita bado Shomari Kapombe anaendelea kuaminisha kwamba yeye ndo namba 2 yetu bora nchini na ataendelea kuwa pale. Umri yes, lakini age ain't nothing but a number. It's only just a number. Age ain't nothing but a number. Nakumbuka Aaliyah aliwahi imba hiyo ngoma kwamba umri unabaki kuwa namba tu. Mimi ninachohitaji ni na performance. Jamaa hatari sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumwekea wepesi, aendelee kuperform na kuisaidia Simba na Tanzania kiujumla. Kwangu mimi man of the match deserved. Yes.
Na tumalize na hili. Simba wao ndo katika Tanzania, wao ndo wapo katika michuano ya CAF ya shirikisho.
Yes.
Na hivi karibuni wanakaribia kucheza draw ni Afrika.
Ni Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki, yes.
Yes. Ni wanakaribia kucheza draw ya timu ambazo zitakazokutana nazo. Miongoni mwa timu zilizofuzu ni ipi ambao unaona Simba anakwenda kupata shida kama akipangiwa nayo?
ASEC Mimosas peke yao. Kwa sababu ndio maana tunachukua wachezaji wao bora. Wameundwa kimfumo wa kitimu. Hawakai zaidi kufikiria kusajili. Wamekaa wanacheza kama shule, academy, of course one of the best academy in Africa, right? So kwangu mimi sehemu pekee ambayo itawasumbua Simba ni ASEC Mimosas. Wale wengine wote wale kwangu mimi haijalishi. Simba anapita vizuri tu, na kwangu naanza kufikiria deni la kumdai Fadlu. Nataka nimuone Fadlu walau basi nusu fainali ili ajitengenezee mazingira mazuri msimu ujao, kuto kufikirishwa kufikiria chochote ambacho kitamchelewesha kufika pale alipo. Yes.
Kwa kipindi hiki Fadlu anaweza akauzwa kweli?
Simba wakimwachia Fadlu wamekula hasara wao. Fadlu akiondoka atakuwa amekula faida yeye. Simba wakimwachia Fadlu watakuwa wamekula hasara wao. Simba wakimwachia Fadlu, Fadlu atakuwa amenufaika zaidi. Yes, kwa kwangu mimi nashauri uongozi wa Simba isimwachie Fadlu. Ametengeneza kikosi kizuri sana ambacho kinaenda kuwa timu bora. Sio kama naeleweka. Ametengeneza kikosi kizuri ambacho kinaenda kuwa timu bora. Yes.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.